Nilikuwa nataka niulize kwa upande wa ardhi hapa. Mimi huwa najihusisha na masuala ya ujenzi. Huwa tunapewa ramani ya ujenzi kwamba ramani ya ujenzi unatakiwa ujenge sehemu fulani, alafu tunatumia migambo na watu wa ardhi kwamba mkaangalie pale wale wanajenga wana kibali. Sasa nijue kwamba hicho kibali huwa wanatoa nani cha ujenzi, alafu tena tunaonekana tunaletewa wapima wakati ya tena kipindi cha pili tena kile kibali cha ujenzi huwa anakuwa ametoa nani katika eneo elekezi la ujenzi ulioendelea, anakuwa ametoa nani?
Jamani, kibali cha ujenzi ni nyaraka na urasimishaji ni kitu kingine. Hati na kibali cha ujenzi ni vitu viwili tofauti. Hata kama kiwanja chako kimepimwa una hati, unapotaka kujenga lazima uwe na kibali cha ujenzi. Kwa hiyo kibali cha ujenzi kinatolewa na halmashauri. Utakuja kwa mtendaji hapo, utaandikiwa barua, utajaziwa fomu ya majirani, utaleta wapi? Halmashauri. Utaambatanisha na ramani. Ramani zile utalipia, zitasainiwa na watu wasiopungua watano. Atasaini afisa ardhi, atasaini mpima ardhi, afisa mipango miji, bwana afya na injinia. Na mwisho utapewa nini? Kibali. Kile kibali sio urasimishaji huu, ni vitu viwili tofauti. Sawa jamani? Waliopata vibali vya ujenzi wanaelewa. Hata kama kiwanja kina hati, lazima kibali cha ujenzi. Yaani kwa mujibu wa sheria hakuna ujenzi wowote unaotakiwa kufanyika pasipo kuwa na kibali cha ujenzi. Ujenzi wenyewe pia unategemeana. Tunaposema kibali, katika maeneo yetu tuna maeneo ya barabara, tuna viwanja vya makazi, tuna viwanja vya biashara. Kwa hiyo unapoleta kibali, tafsiri yake tunaangalia yote hayo. Unaenda kujenga kwenye sehemu sahihi? Hilo la kwanza. Kiwanja hicho kama unaenda kujenga nyumba, kimetengwa kwa matumizi ya makazi. Wako watu wamejenga mpaka kwenye open space, maeneo ya wazi, lakini ukiwauliza kibali kiko wapi, hana. Lakini kama yule angefuata kibali, tafsiri yake ukaguzi ukifanyika, utaambiwa hapa hapafai kwa ajili ya nini? Ujenzi wa nyumba. Hili ni eneo la wazi. Kwa hiyo kibali cha ujenzi ni nyaraka muhimu sana, na ile nyaraka hata ukimaliza ujenzi unapaswa kuitunza. Yaani ile ni document ya kisheria, ni nyaraka ya kisheria kabisa. Kwa hiyo uitunze kama unavyotunza nyaraka zako nyingine, kama unavyotunza mkataba wa mauziano, kama unavyotunza hati yako, na ile unapaswa pia kuitunza vivyo hivyo, ili siku ukiulizwa ulijenga nyumba hii, ulipata kibali wapi, unaingia ndani unatoa kibali chako. Kwa hiyo kama ni mafundi wanaendelea na ujenzi, watolee kopi ili kile kibali chako original kisichafuke. Kopi ndio ibaki site pale. Kibali chako cha ujenzi baki nacho nyumbani, ili hata kile kikichafuka unajua nyaraka yako iko wapi, iko salama.
Jina langu Juliana Pira. Napenda kuuliza kusema hivi, kama je, nina nyumba kama hii nataka kupandisha, nitafanyeje?
Ni nzuri sana. Kibali cha ujenzi kinatolewa au unatakiwa kuwa na kibali cha ujenzi unapoanzisha ujenzi mpya, unapokarabati, kwa maana unaongeza, si unavunja hiki uongeze hiki, unatakiwa uwe na kibali. Unajenga uzio, unatakiwa uwe na kibali. Ukivunja pia nyumba unapaswa pia kuwa na kibali. Sawa jamani? Kwa katika namna yoyote inayohusiana na ujenzi lazima uwe na kibali. Yaani unapotaka kuvunja nyumba nzima hii lazima uwe na kibali. Sawa? Unataka kuongeza sijui ni fence, wigo ule mnaita ule, unajenga fence. Kipo kibali kabisa cha kujenga fence. Unataka kuongeza sijui choo, sijui ulikuwa una choo unataka uongeze. Pia kuna kibali unatakiwa uwe nacho. Kwa ujenzi wowote, ukarabati, uvunjaji, unatakiwa uwe na kibali cha ujenzi.
Kwa hasira na watu mnagombana zaidi. Asante sana.
Labda fafanua kidogo, umesema wanamng'ang'ania mtu kwa namna hivi.
Yaani ni kwamba hawa watu wakifika, mwenzake wa pili hayupo, utaona yule aliyopo anasema mimi kiwanja changu kinafika huku, wakati tayari huyu hayupo. Hawa watu ardhi wataweka tu kijua wanapong'ang'ania mtu mmoja pale, tayari linaleta tatizo. Ndio nilikuwa nasema labda mwenyekiti upite hawa watu wawili wapatane kwanza, hata wasipokuwepo lieleweke.
Yangu tunakushukuru kwa ushauri. Labda nitoe ufafanuzi kidogo. Zoezi hili tuna ile kamati yetu ya urasimishaji. Ipo hapa? Ipo eh? Zoezi hili linavyofanyika, kwanza kamati ile inashiriki kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Hilo ni moja.
Sisi hatutapima sehemu yenye mgogoro, tutawataka mmalize mgogoro, kamati ile isimamie mgogoro uishe. Sisi mtakapokubaliana, mtuambie biko linakaa hapa na hapa. Ndio dhana nzima ya urasimishaji. Inahitaji ushirikishwaji kwa 100%. Kwa ile kamati itafanya kazi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho tunamaliza hili zoezi, na kamati hiyo ndio itakuwa inasolve hiyo migogoro. Kwa hiyo kila mtu ambaye anajua yeye na jirani yake hawako vizuri, waanze kuliweka vizuri sasa hivi, wakubaliane ni wapi panaenda kupimwa. Sisi hatutegemei, maana mnaojua mipaka si ninyi wenyewe. Mimi nikija nitajua mzee mpaka wako unaishia wapi. Kwa hiyo tujitahidi sana, tunapoambiwa ile zoezi linafanyika, kila mtu ajitokeze, kwa sababu usipojitokeza ndio hayo mzee anayoyasema, wewe huji, jirani yako anasema mpaka huu, kamati pengine haijui ile mipaka vizuri, tutaacha kupima kwa sababu wewe hauji. Kwa hiyo tunapopeana taarifa kwamba leo tunaanza labda ubalozi huu, leo tunaanza kipande hiki, kila mtu awepo, na ndio maana nasisitiza kila mtu achangie hili zoezi. Tukichangia wote, tukawepo wote, hiyo migogoro itakuwepo jamani? Haiwezekani ikawepo, kwa sababu kila mtu atapimiwa eneo lake. Ukubaliani, bwana huyu mbona amesogea kwangu, tunaelewana pale mpaka uko wapi, tukubaliane mpaka tufike mwafaka. Sasa hapa tumekubaliana jiwe likae hapa, jiwe likae pale. Ndio dhana zima hili zoezi tunaposema linaondosha migogoro ya ardhi, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo tunapoambiana hili zoezi kila mtu achange, huo ndio umuhimu wake, sababu wewe usipochanga jirani yako akapima, utakuja kusema jirani yako kasogeza vijiwe mpaka kwangu, lakini ulikuwa na fursa ya kuchanga. Na pia kwenye hilo zoezi uwepo, yani usiache kuwepo, ili jirani yako anapoweka mipaka na wewe mipaka inakuhusu. Mpaka wa jirani yako ndio mpaka wako pia, yani hakuna mipaka miwili tunakuja kuweka kwamba tutakuwekea hapa na jirani yako utamwekea jiwe lingine. Ni jiwe moja ambalo litakuwa ni mpaka wako na jirani yako. Sawa jamani?